Umetoka zako mjini huko, haujui mambo yanayoendelea hapa kijijini. Leo hii wewe umekuwa kimbelembele sana kusema maneno ya hapa kijijini. Oh, kijiji kina wachawi. Oh, fulani mchawi, mchungaji mchawi. Kijana, kama unapenda maisha yako, nikwambie kitu, achana na mambo ya hapa kijijini, la sivyo yani nitakufanyia kitu kibaya sana. Mimi uhalisia wangu sio mchungaji halisi, na uhalisia wangu utaujua endapo utaendelea kufanya mambo ya kipumbavu hapa kijijini. Hiki kijiji kina wenyewe. Pumbavu.
Unajua watu wengine waga mnakosa kazi. Yaani kuangalia mtu mzima, mchungaji, mtu wa Mungu, leo unanifuata mimi kuja kuniambia habari zako za kijinga jinga hapa. Hivyo mchungaji una akili kweli wewe?
Mimi mjinga?
Wewe mjinga ndio. Tena una akili kabisa.
Tutaona kati ya mimi na wewe nani mjinga na nani atakayekuwa na akili.
Wewe mzee utanifanyaje bwana wewe mzee? Wewe kama umekosa sadaka huko unaweza kunipokea mimi.
Nenda zako.
Alafu wewe mchungaji jiheshimu bwana.
Basi binadamu tutaona mimi na wewe nani mwenye akili. Mimi nina akili zaidi ya wanadamu wote.
Kwenda huko wewe mchungaji huna lolote wewe. Umekosa.
Tutaona wewe na kitu nitakachokufanyia kijiji kizima wataniona mimi mbaya.
Hela sadaka uje uchukue kwangu.
Una hela sadaka wewe?
Nenda huko.
Nyinyi warembo, wasichana wazuri, najua mna njaa sana. Sasa kaeni mkao wa kula. Nitahesabu tatu. Tayari mnaanza kula. Moja, mbili, tatu, twende.
Ni muda wa kazi. Nitahitaji kurudisha akili zenu ili msimame, msafishe eneo, mfagie uwanja basi na kuangalia mazingira yote yapendeze watoto wazuri. Mmekuja kwa ajili ya kufanya usafi mbele ya himaya yangu. Amka! Amka! Haraka! Rudini haraka. Simameni hapa. Ye.
KABAGHOLE, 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 KABAGHOLE. Inatosha. Nadhani ni muda mwafaka ambapo kijana wetu tuliyemtuma kafara, ishara zangu zinanionyesha kwamba yupo njiani anakuja.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Mkao wa kumpokea kijana wetu akiwa amefanya kazi nzuri sana, maana mizimu yangu inanionyesha mafanikio makubwa sana. Kabagole, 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 we Kabagole, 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 Kabagole.
Tulia. Nashukuru sana mkuu. Sasa tuna hamu na nyama.
Ni kweli mshirika, hata mimi nina hamu sana na kafara, nina hamu na nyama ya katoto kachanga. Naona kama anachelewa.
Bi Kabagole,
Ndio mheshimiwa.
najua hata jana ulimdokezea kwamba leo ni siku ya sherehe, tunapokea na tunakula nyama.
Ndio mkuu.
Sasa nafasi yako mkuu, mkaribishe alete nyama.
Ni kweli mshirika, maana tulikokuwa tumemtuma uhakika ulikuwepo.
Ndio mkuu.
Kazi nzuri kijana, na kijana kama wewe utaendelea kupata madaraka ndani ya utawala wa Bi Kabagole kwenye kilinge cha Bi Kabagole, na utapata cheo kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Mkuu, ulinituma nifuate mtoto mchanga.
Ndiyo, ndiyo,
Mtoto huyu hapa nimemleta katika kilingeni cha Bi Kabagole.
haina haja kupoteza muda, tunamhitaji tumtoe kafara ili nafsi zetu zimzike zina hamu sana na damu zifarijike, tupate furaha.
Sawa sawa mkuu.
Basi wanakilinge wa Kabagole,
Ndio.
hapa sasa kila mtu atatumika sawasawa na nguvu zake zilivyo.
Ndio.
Ndio mkuu.
Kafara hii itatufanya tuimarike sana, wana kilinge cha Bi Kabagole.
Ndio mkuu.
Sasa tuendelee kufurahi. Kabagole, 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 Kabagole. Inatosha. Nadhani tumeona kilichoendelea.
Ndio mkuu.
Ndio.
Mzee Lindo, nakumbuka tunakudai madeni mengi sana. Imebaki zamu yako ya kutupatia kafara.
Ndio mkuu.
Na hakuna mazungumzo. Una cha kuongea?
Hilo nalielewa.
Ndio.
Nalisema Mbele ya Bi Kabagole. Mjukuu wangu kesho kutwa anatarajia kuanza safari saa 12 asubuhi.
Tutamla kafara.
Simaanishi hivyo.
Ndio.
Kuna kirefu chake mjukuu wangu endapo kama akifika.
Hatutaki maneno mengi. Tunachohitaji hapa ni kafara.
Na kwa mkuu. Lakini simaanishi kwamba Lindo ndo nitamtoa kafara.
Ndio.
Lindo ndiye atakuja kutoa kafara. Maana Lindo ndo nakuja kumkabidhi mikoba yangu yote ya ulisi pamoja na ujuzi niliyoutoa mbele ya Bi Kabagole.
Bwana Kabagole.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Tunamsikia asituletee janja. Tumetoa wake zetu.
Tunataka kafara.
Tunataka kafara.
Tunataka
utupe.
Ndio.
Hatutaki mzunguko.
Mkuu. Tunataka kwamba wengine tumetoa watoto wetu kabisa. Tuliwatoa kafara tukawala nyama hapa.
Nakuelewa kijana. Lakini
tulitoa waume zetu tukawala nyama hapa, na wewe unaielewa.
Mkuu,
nakusikiliza.
Nimekuelewa sana. Narudia, Lindo ndo atakuja kulipa madeni yote na kafara zote mnazonidai mimi.
Unamaanisha kizazi chake chote tukiweke hapa kilingeni, si ndio?
Ndio.
Wana Kilinge, Tunakubaliana tutatoa mimba ya mke wa Lindo na tutakula watoto wa Lindo hapa hapa Kilingeni.
Ndio mkuu.
Mzee Lindo, tumekuelewa.
Odi.
Babu. Babu. Babu.
Nani?
Lindo.
Lindo.
Ndio babu. Kumbe uko huko?
Mjukuu wangu. Lindo.
Ndio babu. Babu.
Mjukuu wangu.
Babu.
Umefika. Ye.
Babu. Babu.
Kijana wangu.
Ndio babu.
Umekuja?
Nimekuja babu.
Niambie habari za masomo.
Aisee, ni njema tu babu.
Mbona bila hata kunipigia simu kijana wangu?
Babu. Sasa nyumbani kweli mpaka nipige simu?
Alafu nilikuwa nawaza kwamba hivi huyu mjukuu wangu akiija, nyumba yake hii hapa yani hadi mpaka kidogo chika.
Babu, nitaifanyia usafi hata mimi tu.
Eti. Karibu sana mjukuu wangu.
Asante babu, asante babu.
Miezi kidogo lakini kaota ndevu.
Kawaida. Ila babu, hujaacha matani yako tu.
Unajua mjukuu wangu, yani lazima nikutania maana wewe ni mjukuu, nimekukumbuka.
Hata mimi babu nimekukumbuka kikweli.
Nimekukumbuka.
Nimekukumbuka sana babu yangu.
Karibu sana ndani babu.
Asante babu.
Yaani karibu sana mjukuu wangu.
Asante sana babu.
Twende ndani.
Babu.
Sijui nipeleke kwako, sijui yenda kwako Hatari.
Popote tu babu.
Kijana ukuu nilikuwa nataka ungeoa. Hata kabibi sasa hivi ningekuwa nacheza nako. Kana nipigia kana nipikia kanafanyaje?
Bado mapema.
Asi mjukuu. I see. Nipeleke, nipeleke, nipeleke kwa Bikabagole, nipeleke, nipeleke kwa Bikabagole, nipeleke, nipeleke kwa Bikabagole, nipeleke, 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 nipeleke kwa Bikabagole ni. Asante. Asante sana mizimu yangu kwa kunielewa na kuniletea usafiri kama huu. Usafiri nataka unipeleke mpaka kijiji cha Busungo nikawapate washirika wenzangu Bikabagole.
Babu bado hajaamka tu. Sio kawaida yake hii lakini. Babu. Babu. Pole pole babu. Pole pole babu.
Mjukuu wangu, hali yangu ni mbaya sana.
Babu. Babu. Pole pole, jikaze tu.
Jitahidi tu babu.
Unaniumiza, unaniumiza.
Pole. Jitahidi tu babu.
Mama yangu, mama yangu.
Pole babu, pole. Jitahidi, jitahidi pole pole babu. Babu, ngoja nikutandikie ulale hapa babu.
Fanya haraka. Si. Babu, uje na koti langu babu.
Haya babu.
Baridi kubwa mno. Nimekufa, nimekufa, nimekufa kabisa. Babu, haraka babu.
Babu nimefika.
Si. Haraka haraka babu. Yaani miguu yote imepoza, kiuno kinauma.
Pole babu, pole. Lakini mbona hiyo hali imekuanza ghafla babu?
Siwezi elewa mjukuu wangu. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Babu njoo ulale hapa.
Taratibu taratibu.
Jitahidi.
Taratibu. Unaniumiza babu.
Jitahidi babu.
Nipeleke mdogo mdogo.
Taratibu babu. Jitahidi tu babu.
Mjukuu wangu, lazima nikwambie tu la kweli.
Ndio babu. Babu, nieleze.
Siku zangu za mwisho zimenikaribia.
Babu, usiongee hivyo. Pole babu, pole. Babu.
Mjukuu wangu
Pole babu.
Lindo,
Utapona babu.
nataka nikutume kaniletee ungo na vitu vyote vilivyomo uje navyo mjukuu wangu.
Viko sehemu gani babu?
Ingia ndani kaangalie chini ya meza hapo, uvunguni kidogo, upande wa magharibi.
Sawa babu.
Haraka haraka. Naomba unisikilize mjukuu wangu.
Ndio.
Nataka unatoa kimoja nakupa maelekezo. Niletee pembe la ndovu.
Sawa sawa.
Linda, naomba shika kwa mikono miwili. Kijana wangu,
Nakusikiliza babu.
hiki nimekukabidhi kitendea kazi, ukifanyia vizuri, maisha yako yote yako hapa. Utafutaji wako wa mali na mali zote zingatia hapa. Masharti nitakupa. Usisite kuvuka bahari, usisite kuvuka mito, pia visiwa. Naomba hii pembe la ndovu hili, ukihitaji kuondoka safari au unapotaka kuondoka kuelekea safari nyingine au kijiji ng'ambo, sontea kule kule, mafanikio utayapata. Naomba nipe kingine chenye kamba nyekundu.
Babu.
Hii hapa
Nakusikia babu.
ni dawa tunayotumia katika chama wa washirikina.
Unasemaje?
Nilivyokuambia ndo hivyo.
Babu.
Kuna mkuu mwenzangu Bi Kabagole atazidi kukuelekeza kilingeni. Naomba niletee kingine. Mjukuu wangu, mjukuu wangu,
Babu.
hii hapa kuna dawa ya kuua.
Ya kuua?
Ndiyo mjukuu wangu Lindo,
Babu, kuua tena?
chukua kidogo, unaweka utosini, nyingine unaweka kitovuni, puliza unakoelekea. Kama kuna mpinzani wako utamkuta na hali mbaya. Naomba uweke. Mjukuu wangu, kilingeni kwa Bi Kabagole nadaiwa na madeni Ya kutoa kafara. Naomba madeni hayo utayatoa mwenyewe na kafara utawapa kilingeni. Bi Kabagole bado ananidai.
Babu, nitawezaje kufanya yote hayo sasa?
Mjukuu wangu.
Babu, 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 amka babu. Babu, mbona unaniacha mapema hii babu? Sina mwelekeo wote babu. Babu, wewe ndo ndugu yangu uliokuwa umebaki. Leo hii unaniacha babu. Babu, babu amka babu. Babu, kwa nini unaniacha mapema hii babu? Babu, mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa babu? Amka babu. Babu, niende wapi sasa mimi? Vyote hivi mimi nitavipeleka wapi? Babu, amka. Babu, mbona hivi babu? Babu, nifanye nini sasa mimi babu? Mama!
Vipi? Kwa nini? Nini? Nini tatizo? Mbona unatoka huko mbio mbio nyingi hata sikuelewi elewi? Nini hebu nieleze nini tatizo?
Nilikuwa natoka kwa nani kule?
Kwa nani?
Nilikuwa napita pita mitaa Mzee Lindo. Nikamkuta shemeji na yule mgeni aliyetoka kwa Miki. Wanafagia pale.
What? Kwa mzee nani?
Kwa Mzee Lindo kaka.
Kule?
Ndio.
Aha. Ndio maana sasa nimekumbuka. Kile nikipita pale pamefagiliwa. Alafu yule mzee amefariki yule mzee.
Ndio, yani
yule mzee kama juzi kati.
Kwa macho yangu nimemkuta shemeji anafagia. Ndio maana mimi kila siku najiuliza, mzee ndo kafariki, lakini kila siku napakuta pasafi.
Sasa kama ni kweli, twende na mimi nikashuhudie. Twende. Huko hivi. Jikaze.
Sasa tangulia tu.
Lakini sisi ni hapa.
Ni hapa hapa nimemwona.
Twende mjikaze tu. Twende sasa njoo. Njoo twende. Njoo tukia. Njoo. Sasa uje.
Hapa hapa.
Sawa ni hapa lakini wewe ndio mwenyeji ulimwona. Hebu njoo. Usiogope.
Hapa.
Njoo. Wai basi.
Yupo humo.
Wai, sasa yupo wapi? Mbona hamna? Hebu njoo, njoo, njoo usiogope. Wewe njoo. Sasa unaogopa nini? Wewe si mwanaume kabisa. Hayupo hapa, wewe huoni hapa hamna mtu. Njoo bana. Sogea. Yuko wapi sasa? Yuko wapi?
Alikuwepo hapo.
Hapa wapi? Hapa.
Alikuwa anafagia hapo wawili.
Mbona una hii nyumba chafu, mtu kashafariki zamani huyu mzee.
Kaka walikuwepo sasa hivi hapa tena.
Ah, yaani umemwona kwa macho yako mawili?
Kwa macho yangu nimemwona hapa hapa.
Adija kabisa, Adija wangu.
Kaka alikuwepo hapa hapa kabisa na yule mdogo wake alipotaga yule alikuwepo wote hapa hapa kaka.
Umenitoa nyumbani na kazi zangu kwenye mambo ya upuzi kama haya.
Walikuwepo hapa sasa hivi, mimi nimetoka kaka hapa sasa hivi. Naomba uniamini walikuwepo hapa hapa.
Wewe mdogo nakwambia unataka kuchanganyika. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Acha uongo wako wewe. Sisi mimi sitegemeza mama yangu kule ya viazi kule.
Kaka mimi na akili zangu timamu alikuwa hapa hapa nakwambia, mbona uniamini?
Sasa alikuwa hapa, una nyumba iko chafu chafu chafu. Huyu mzee jamani tumemzika miezi iliyopita tu. Leo huyu unaona maeneo una.
Kwa mimi nimekuwa chizo wa kukuleta hapa hapa ovyo ovyo. Mimi nimeona kwa walikuwepo hapa hapa kaka.
Wewe umeona kabisa kwa macho yako?
Ndio. Nimeona kwa macho yangu mawili.
Kama umeona mguu wangu, mguu wako. Twende kwa mwenyekiti.
Sawa kaka, tunaomba twende.
Twende kwa nani?
Kwa mwenyekiti.
Twende, tangulia. Twende tangulia.
Twende kaka.
Hapa hivi.
Walikuwepo hapa hapa, twende.
Ndugu wananchi wa kijiji cha Busungo, labda kwa mama zangu shikamoni. Wadogo zangu habari za leo? Salama. Sawa kabisa. Kutokana na matatizo yanayoibuka hapa kijijini kwetu yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara ambayo yanasikitisha sana, ni uvunjifu wa amani. Kitu ambacho nilikuwa nawaomba tu, utakaposikia hoja hii unanyosha mkono, tunakusikiliza, unasema, ila sasa iwe kwa utulivu, basi utajibiwa ili kutatua haya matatizo. Ndio maana nimeamua kufanya hiki kikao ili tumalize haya matatizo. Kwa kweli sio picha ambayo inapendeza hapa kijijini kwetu Busungo. Kwanza kabisa kuna mzee mmoja alileta malalamiko, Mzee Odanga, labda tumkaribishe ajaribu kuongea yanayomsibu.
Nashukuru mwenyekiti na wanakijiji wote wa Busungo. Jamani, mimi kama mnavyonifahamu naitwa Odanga, Pascal Odanga. Mimi lalamiko langu ni moja tu. Mimi katika nyumbani kwangu nakaa na mdogo wangu huyo hapa aliyeko mbele. Huyo ana shemeji yake. Hadi leo hii ni wiki nzima simuoni nyumbani, kapotea tu katika mazingira utaanisha. Yaani hichi kijiji sikielewi, kimekuwa na ushirikina, mama mtu amkie kisimani, mama mtu amkie chooni, mama mtu amkie sijui wapi. Labda ni hilo tu ambalo limetuleta hapa tulidiscuss. Je, tunafanyaje kwa kumpata huyo mwenzangu mimi? Ni hilo tu mwenyekiti.
Ndio maana nikaamua sasa kuitisha hiki kikao. Sisi kama wananchi wa kijiji cha Busungo, kwa kweli haya matatizo yamekisiri sana. Malalamiko yamekuwa mengi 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 mengi. Kila mmoja anakuja anatoa malalamiko yake, mara leo tumefanyiziwa hivi, mara leo tumelala nje. Kwa kweli ni mambo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo labda sasa natoa haya maoni kwa wananchi. Mwenye kuuliza swali anaweza akauliza swali ili kuchangia hizi mada kama utangulizi mlivyosikia hapa. Karibu mzee wangu pale.
Asante mwenyekiti. Mimi napenda tu kuuliza swali. Wewe ni mwenyekiti ambao umeteuliwa na watu wa hapa Busungo. Wewe kwa kuwa ni mwenyekiti, unatumia njia gani Ya kuendesha hiki kijiji au unatumia njia ya kishirikina kwa waganga? Mimi swali langu lilikuwa hilo tu, mwenyekiti.
Okay, huyo tumesikia oni lake. Mzee wangu pale karibu, tusikilize.
Mwana Busungo, safi
Safi.
Nadhani mnanifahamu kama mchungaji. Ndio. Lakini mimi haya mazungumzo mwenyekiti, nisingependa tuyazungumzie hapa hivi. Mazungumzo haya ni mazungumzo ambayo yanalenga kuyapeleka kwenye maombi au kuyapeleka kanisani. Sisi ni binadamu, hatuwezi kuzungumzia masuala ambayo yapo katika ulimwengu mwingine.
Ndio mchungaji.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu mchungaji, kama mama huyo anavyosema kwamba mtoto wake miezi 4 leo amepotea, hayo ni masuala ambayo ni katika ulimwengu mwingine. Tukizama katika ulimwengu wa roho, hayo yote yanawezekana.
Amen.
Mwenyekiti, huyu ndo anahusika huyu mchungaji. Acheni kubisha. Anahusika mchungaji, unabisha nini wewe?
Mtumishi wa Mungu sio mchawi.
Wewe mjue.
Mtumishi wa Mungu ni mchawi huyu.
Wewe hawezi.